Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Lakini yako mambo mahsusi ambayo yameguswa, lakini kimsingi yako mambo ambayo tunapaswa kama nikiwa mwakilishi wa jimbo la Kiwani, wananchi nikipata ridhaa yao, nitahakikisha jambo la kwanza ukiacha lile la amani, basi swala zima la elimu kwa vijana wote wa Kiwani. Lakini la pili, suala la huduma mbalimbali, suala za huduma na afya na huduma zote za kijamii ambazo kwa ujumla yataweza kuleta ustawi bora kwa wananchi wa Kiwani. Lakini la tatu, suala la mashirikiano baina ya wananchi wote. Naelewa leo nimeomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wakinipa ridhaa, mimi nitakuwa wa watu wote. Kwa hiyo nakuhakikishieni kwamba nitatenda haki kwa watu wote, lakini nitawahudumia watu wote bila ya kujali itikadi zao, rangi zao wala vyama vyao. Wajibu wangu nitautekeleza ipasavyo kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kiwani wanaendelea kupata manufaa zaidi. Wito wangu kwa wanasiasa wenzangu, tuendelee kudumisha amani, kwani bila ya amani hakuna maendeleo, lakini tukiwa na amani tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Naamini wananchi wa Zanzibar tumeona mambo makubwa ambayo yamefanywa na serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini malengo yanayofuata kwa kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya 8, naamini Chama cha Mapinduzi kitashinda, lakini naamini pia kuna mambo makubwa zaidi ambayo yataendelea kuwanufaisha Wazanzibari wakiwemo wananchi wa jimbo la Kiwani.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.